Mtumishi wa Bwana hapa. Unaweza ukatueleza tu kwa jina unaitwa nani na utahusikaje katika mikutano hiyo?
Ya, kwa jina naitwa Mchungaji Ndigani Ngondo. Nitakuwa nikifundisha mafundisho ya Kaya na Familia.
Oh, pengine kaya na familia zimekuwa na matatizo sana. Unaweza ukatueleza sasa kwamba wewe umejiandaaje katika kutano hili kuwabariki watu?
Asante. Kaya na Familia ni mpango wa Mwenyezi Mungu alioanzisha. Sababu kubwa kuwa na changamoto ni kwa sababu watu wamesahau maadili ya Mwenyezi Mungu na miiko aliyoitoa katika familia alipoanzisha ndoa ya kwanza.
Ndio. Watarajie nini sasa kutoka kwako katika mikutano hii ya siku 21?
Ya, tutakuwa na mafundisho mbalimbali ambayo tutajifunza namna ya kuboresha ili tuweze kuwa na maisha. Mpango wa Mungu ulikuwa ni kwamba familia iwe mahali kitovu cha furaha na amani. Sasa tutajifunza namna gani familia yako inaweza kuwa ni kitovu cha amani katika maisha yako, na jinsi Mungu anavyotoa maelekezo na maelekezo kwa wanandoa namna ya mwanaume na mwanamke anavyohitaji kuishi kwa kuzingatia uelewa wa Mungu ambaye ndiye mwanzishaji wa ndoa.
Je, somo hili litakuwa tu kwa wanandoa tu ama na vijana wengine kwa faida ya mtazamaji?
Hapana, wote tutajifunza. Wale ambao huenda wako single, ni wajane, wamefiwa, ni wagane.
Mlioko single.
Ya, tutakuwa na mafundisho hayo. Ya, kwamba mtu ambaye labda ni mgane, ni mjane aishije akiwa na matumaini ya kuishi maisha ya furaha duniani. Lakini wale vijana ambao hawajaoa, namna wanavyohitaji kujitunza katika maisha mazuri, lakini pia ili kupata mwenzi mwema atakayefurahia maisha yake yote.
Pengine sasa mchungaji, unaweza ukatueleza kwa ufupi tu kwa faida ya mtazamaji, unamueleza nini kuhusu mikutano hii, watarajie nini kutoka kwako katika mafundisho ya ndoa?
Asante sana. Na nipende tu kuwakaribisha watazamaji kwamba ndoa ndio mbaraka pekee ambao Mungu aliutoa kabla mwanadamu hajaanguka dhambini. Na mbaraka huo umeharibiwa na mwovu shetani baada ya dhambi kuingia. Na hivi wanadamu tunajuta kwenye ndoa, tumesahau kurudi kwa Mungu wetu kulingana na maelekezo aliyoyatoa. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha watazamaji kwamba utajifunza kwa nini leo kuna taabu kwenye ndoa nyingi, kwa nini leo ndoa zinavunjika, kwa nini watoto wanaishi bila wazazi wao na watoto wengine wanajuta, hata vijana hawatamani kuoa. Tutajifunza sababu zote hizo ni kwa sababu ya kuacha maelekezo na maadili ya Mwenyezi Mungu ambayo tutajifunza kwa undani zaidi namna tunavyokuita. Lakini pia tutaangalia kwa nini kuwe na ndoa ambazo leo zimekuwa hata watu wanashindwa kupata majibu, kwamba je, ndoa ni kuwa na wake wawili, kuwa na wake watano, mke mmoja? Neno la Mwenyezi Mungu litatupa maelekezo vizuri. Huenda pia tunaweza kuona sababu hizo ndio zimechangia kuwe na taabu nyingi katika ndoa. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba alituumba tufurahie maisha katika dunia hii ili tuweze kuishi tukifurahia na mwisho tukijiandaa kwa ajili ya uzima wa milele.
Oh, sawa. Sasa neno la mwisho tu mwambie mtazamaji sasa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye, ndio mpango pekee ambao tunahitaji katika maisha. Kile unachokitenda ukimtanguliza Mungu, mafanikio ni makubwa.